500,000, 500,000 watu ambao hawakuwa kazini 2022, hawakukuwa kazini 2023, leo 2026 vijana nusu milioni wanafanya kazi katika program yetu ya affordable housing. Wanatujengea affordable housing, vijana wengine wanatujengea masoko, vijana wengine wanatujengea hostels ya vijana. Kazi hiyo inaendelea. Na nchi zote duniani, let me tell you, nchi ambazo ziko naendeshwa na watu wenye wako na akili wana invest in public infrastructure kama nafasi ya kupanga ajira. Nyinyi mnanielewa? So half a million. Wakati niliwaeleza ya kwamba tutafanya program ya housing, na hii program ya housing juzi ilikuweko. National Housing Corporation ilitengenezwa 1963. Na hakuna kazi ingine ya kufanya National Housing Corporation, si ni kujenga manyumba. Na hiyo National Housing Corporation tulianzisha. Wakati mimi nasema mambo ya Singapore, watu wanaona kama ni mzaha. Mimi, rais ama prime minister wa Singapore alinitembelea, nilimwalika 2023. Nikamwalika akakuja Kenya. Nikaketi chini na yeye, nikamwambia, Mheshimiwa, Singapore na Kenya walikuwa karibu sawa 1963. In fact, let me tell you, Singapore was a slum kama Kibera. Kwa wale ambao mnafuatilia historia, Singapore was a slum worse than Kibera. Watu walikuwa wanapiga pombe hapo, wanachunga nguruwe, mwingine analisha kuku, nini hapo kwa kona, pombe hapa Singapore. Ukiona mapicha ya Singapore ya 1963. Leo nchi ya Singapore is in the first world. 97% ya wananchi wa Singapore are home owners. Hapa Kenya, mahali tulikuwa sawa na wao kwa ujenzi wa manyumba, hapa Kenya watu milioni 7 bado wanaishi kwa slums. Home owners ni watu wachache. Slum ya Kibera ndio hiyo bado iko. Nyinyi mnanielewa? Na hakuna miujiza wamefanya, ni kupanga wamepanga. Ndio Waswahili wakasema ukiona vyaelea, kuna watu wameketi chini wakaunda. Nyinyi mnanielewa? Nikaketi chini na yeye akaniambia, Bwana Rais, unajua Singapore wakati tulianza mambo ya affordable housing, hata watu tulikuwa tunawalazimisha. Mtu wako na nguruwe yake na mfuko yake hapo ya pombe, tunamwambia nyumba yako iko ghorofa ya 26. Sasa anaanza kushangaa, sasa hii ghorofa lift, nitaweka nguruwe, nitaweka hii pombe ama nitafanya nini? Today that country has changed. Na mimi nataka niwaeleze, hii Kenya kwa mapenzi ya Mungu tutabadilisha. Tutabadilisha. Nyinyi mumeona, sio kwa sinema, nyinyi mumeona live live lika. Pale Mukuru ilikuwa slum. Leo tumejenga ghorofa 19 Mukuru. Mliona nikipatiana manyumba. Na sio Nairobi peke yake, hapa Nyeri tuko na Blue Valley. Hapa nimekuja kuanzisha last week. Hizo manyumba mnaona hapo kwa runinga. Hizi manyumba yote, hii manyumba yote. Leo nawaeleza ndugu zangu wa Kenya, watu wa Nyeri, nyumba tunajenga Kenya ni nyumba 240,000 kufikia leo, zikiwemo nyumba ya Nyeri hapa. Na hii ni kazi ya miaka miwili. Wakati nilikuwa nasema jameni, twende hii barabara. Na shida, unajua shida ya Kenya kubwa ni kwamba sisi viongozi tuko na unafiki kubwa sana. Tunakuja tunawaambia wananchi hii, tukifika pale tunaenda kupinduka. Mimi niwaeleze, manifesto ya Kenya Kwanza, manifesto ya UDA ilikuwa na housing. Manifesto ya Azimio, wale tulishindana na wao, ilikuwa na nini?
Ilikuwa na housing. Lakini siku ya implementation